Naam, ikiwa leo pia ni siku ya kuadhimisha ama kusherehekea siku ya mwanamke duniani, pia leo ndo siku ambayo inapremiwa movie ama filamu ya Binti. Binti imemzungumzia Binti kafanya nini, kwa nini, lini. Tunaye mtayarishaji atatuambia na kutujibia yoyote. Kwema mama, umependeza, hongera.
Kwema kabisa. Asante. Asante.
Tumuelezee mtu kuhusiana na Binti kwa ufupi apate hamasa ya kuitazama.
Okay, basi Binti inahusu maisha ya wanawake wanne ambao wako hapa hapa Dar es Salaam. Kila mtu ana issue yake, kuna kitu ambacho anapambana nacho, na baadaye tunaona kumbe hawa watu wanne kuna kitu ambacho kinawa connect. Nitaiachia hapo.
Sawa, na imebeba karakta kama wangapi kwa haraka haraka?
Imebeba character wanne. Wanawake wanne, ni historia ya wanawake wanne. Yeah.
Lakini ambao wameigiza filamu nzima
Ni wengi sana, wanaweza kawafika hata 60.
na maarufu wapo.
Maarufu wapo. Kuna Godliver Gordian ambaye nadhani sasa hivi yuko kwenye kama tamthilia mbili sasa hivi zinazoendelea mjini hapa. Kuna Maggie Munisi, kuna Madam Rita pia yuko ndani. Ndio mara yake ya kwanza kuigiza.
Seko alinitafuta akawa ameona hiyo part kwa act kama doctor inanifaa. So akanitafuta, I was like, "Are you sure you think I can do it?" Akasema, "Yeah, I think you can do it." Ni kitu ambacho tulikuwa tuna joke nacho sana. So yeah, nikaenda nikapewa script, nikawa nimesoma na nini, basi nikaenda nikashoot. It was interesting, ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya, lakini nilienjoy.
Na unamzungumziaje Seko kiujumla na hii Binti
Seko ni msichana mmoja jasiri sana, afu ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu and very very professional. Kwa hiyo ni rahisi kufanya naye kazi kwa sababu anakuelekeza mpaka apate yeye anachokitaka yeye. In so doing na wewe unajifunza. Kwa hiyo ni producer mzuri sana. I think ni one of the best tulionaye hapa Tanzania.
kwa wanawake?
Yes.
Tuko na Maggie Vampire kama anavyofahamika mtandaoni, na ni mmoja wa washiriki wa kwenye filamu hii ya Binti. Hongera sana.
Asante.
Approaching ilikuwaje?
Approaching ya kwenda casting. Well, Seko alinipigia kwamba kuna Maggie, kuna casting, kuna movie ambayo nataka kuifanya and I think you fit pretty well. Lakini alikuwa ameniandalia scene moja. Akasema, "No Maggie, I think I'm not using you enough. So I think you fit in this role, the big one." So yeah.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa unakuja kucheza filamu ya Binti?
I was very excited. I jumped in the audition as soon as nimesikia. I just went for it. Like, I felt it's like something I need to do, especially because ni Seko na ni Alinda na, oh God, it's a trio that you do not want to miss. Angie and all, yani, it's a powerful trio.
Tupo na Millen Magese ameshiriki pia leo kuja kuitazama uzinduzi wa filamu ya Binti.
Binti movie imeweza kunihakikishia au kuwaonyesha Watanzania kwa ukaribu zaidi jinsi mwanamke ambaye ana shida ya kupata mtoto anapata shida gani na emotions gani ambazo she goes throughout akiwa na matatizo ya kutopata mtoto. Kwa hiyo labda tutajifunza tu kwamba mwanamke akiwa anapata matatizo hayo tuendelee kumsupport. Kumwacha mwanamke is not the right thing. Mimi nilishindwa kabisa kuiangalia.
Nimeona ulitoka nje ulienda to ocean, right?
Nilishindwa kabisa kwa sababu I went through a lot. And unajua ukiona tatizo ambalo umekutana nalo au unaendelea nao kuhangaika nalo, alafu unaliona mtu mwingine analiongelea, pale ndo unajua, oh, kumbe mimi kweli na matatizo, na this is something ambayo mimi mwenyewe nijipe crown kwamba niliweza kupambana nalo mpaka sasa hivi, angalau na mtoto wangu mdogo, but najua kwamba kuna wanawake, mamilioni ya wanawake ambao wanahangaika na tatizo hili. Kitu wanachohitajika ni msaada kutoka kwetu wa mawazo, wa upendo wa karibu, na kuonyesha tu one day it will happen, they should keep going. So yeah, I'm very proud na kuona director ni Mtanzania. Movie imetengenezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Kama umesikia, wametumia miaka 2 kutengeneza hii movie. Sio tu movie ndogo ndogo ya kutengeneza in 2-3 months. Hii movie imetengenezwa kwa standards za juu sana. Miaka 2, it's a normal standard international movie. So I'm very proud kwa kuona kwamba kiwango cha kutengeneza movie Tanzania kimekuwa.